Ujenzi wa mradi wa kimkakati wa bomba la mafuta kutoka Hoima, Uganda hadi Chongoleani, Tanga, Tanzania unaendelea kwa kasi na kufikia asilimia 39.2, huku Watanzania wapatao 7,584 wakinufaika kwa kupata ajira za kudumu za kitaalamu. Hayo yamebainika wakati kamati ya fedha ya Bunge ilipotembelea mradi huo katika eneo la Chongoleani mkoani Tanga, ambapo naibu waziri mkuu wa Wizara ya Nishati James Mataragio akieleza mwenendo wa mradi huo, hatua ulipofikia, faida ikiwa ni pamoja na kukua kwa uchumi, ajira na ustawi wa wanufaika. Aidha, mwenyekiti wa kamati ya fedha ya Bunge Aram Manase amehimiza ujenzi wa mradi huo uliozalisha wataalamu wazawa uwe chachu ya wataalamu hao kutumika katika miradi mingine ya kimkakati na hatimaye Tanzania kuwa kitovu cha uchumi na usambazaji wa gesi na mafuta kwa mataifa mengine. Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Tanga Batilda Burian ameridhishwa na utunzaji wa mazingira katika utekelezaji wa mradi huo na namna wanavyochukua tahadhari za kiusalama, huku akiwataka wataalamu wa miradi mingine kuiga utaratibu huo kufuatia kupotea kwa mtaalamu wa ujenzi wa daraja la Pangani mara baada ya kudondoka baharini akiwa kazini. Bakari Huseni, mkazi wa mkoa wa Tanga, akieleza namna alivyonufaika na mradi wa bomba la mafuta na kuweza kuwa msaada kwa familia yake, jamii na yeye mwenyewe kupata heshima kwa kupata kazi. Mradi wa bomba la mafuta uliwekwa jiwe la msingi mwaka 2017 na marais wawili, hayati Rais John Pombe Magufuli wa Tanzania na Rais Yoweri Kaguta Museveni wa Uganda, na mradi huo unatarajiwa kukamilika ifikapo mwaka 2026. Nikiripoti kutoka kwenye ziara ya kamati ya fedha ya Bunge, ni mimi Gift Mark